Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu kwa nafasi ananipa. Tunakujifunza somo ambalo muhimu katika maisha yetu. Somo linasema Knowing the will of God in your life, yajue mapenzi ya Mungu katika maisha yako. Mapenzi ya Mungu ni yale mambo ambayo Mungu anataka yafanyike katika maisha yetu, yale mambo ambayo Mungu anataka yafanyike hapa duniani. Ndio maana ukisoma katika Biblia, wakati Yesu anawafundisha wanafunzi sala, alikuwa anasema Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Maana yake kuna mapenzi ambayo Mungu anayo kwa ajili yetu hapa duniani. Hayo mapenzi anayo kwa ajili ya maisha yako. Kuna mapenzi Mungu anayo kwa ajili ya watoto wako. Kuna mapenzi Mungu anayo kwa ajili ya familia yako. Ili uweze kufurahia mafanikio, ili uweze kufurahia pale Mungu anataka afike, ni lazima ujue mapenzi ya Mungu. Kumbuka kuwa upo hapa duniani kwa sababu ya mapenzi ya Mungu, kwamba mimi na wewe tulizaliwa si kwa mapenzi ya wanadamu. Ndio maana hakuna mtu ambaye yuko duniani kwa bahati mbaya. Umezaliwa kwa mapenzi ya Mungu, na kama umezaliwa kwa mapenzi ya Mungu huwezi kuishi, huwezi kufurahia bila kuishi au kuyajua mapenzi ya Mungu kwa maisha yako. Mungu aliyekuleta hapa duniani alikuwa na makusudi ya kukuleta. Haukuja kwa bahati mbaya, ni lazima ujue hayo makusudi ili yaweze kutimia katika maisha yako. Kwa cha kwanza ni kuyajua ili yaweze kutimia katika maisha yako. Huwezi kulitimiza kusudi la maisha yako nje ya mapenzi ya Mungu. Tunajua kila mtu ameitwa kwa kusudi fulani. Kila mtu Mungu ana makusudi na maisha yake. Kwa hiyo hayo makusudi yanatimilika katika mapenzi ya Mungu. Haleluya. Haleluya. Sasa mapenzi ni nini? Mapenzi ya Mungu ni nini? Mapenzi ya Mungu unaweza kusema ni kile kitu Mungu anataka kwetu. Ni kile kitu Mungu anataka katika maisha yako. Ndio maana tunasema yanabeba sababu ya sisi kuumbwa. Mapenzi ya Mungu ni jumla ya mambo yote ambayo Mungu anataka sisi tuyafanye. Kuna mambo mengine tumeomba lakini hatujapokea. Kwa nini? Inawezekana kabisa yako nje ya mapenzi ya Mungu. Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana 5:14-15 anasema, na huu ndio ujasiri tulionao kwake, ya kwamba tukiomba kitu sawa sawa na mapenzi yake anatusikia. Kwa hiyo kuna maombi mengine utasema Mungu akujibu, kumbe umeomba nje ya mapenzi yake. Anasema tunajibiwa tukiomba sawa sawa, according to his will, sawa sawa na mapenzi yake. Kwa cha kwanza, kabla ya kuomba, jua Mungu mapenzi yake katika hilo jambo ni nini. Kabla ya kumwomba Mungu jambo fulani, tafuta kwanza mapenzi ya Mungu juu ya hilo jambo. Haleluya. Usiombe kabla hujajua mapenzi ya Mungu. Ndio maana hili somo ni muhimu sana, kuyajua mapenzi ya Mungu katika maisha yako ili uweze kufanikiwa, ili uweze kufanikiwa. Tunaweza tukayaweka mapenzi ya Mungu katika makundi mawili. Kundi la kwanza ni mapenzi ya Mungu ambayo ni lazima yatimie, na kundi la pili ni mapenzi ya Mungu ambayo yanategemeana na uchaguzi wa mwanadamu, kwamba Mungu amewafanya, ana mapenzi yake, lakini mwanadamu pia anachagua kwamba atafanya au asifanye. Haya ndio mapenzi ambayo tutayaongelea sana kwenye hili somo. Tukianza na kundi la kwanza, mapenzi ya Mungu ambayo ni lazima yatimie ni yapi? Haya ni yale mapenzi ambayo ni yale mapenzi ya Mungu ambayo ameyakusudia kuyatimiza kutokana na utawala wake. Yaani hakuna kiumbe chochote kinachoweza kuyabadilisha. Mfano, suala la wokovu kwa wanadamu, hayo ni mapenzi ya Mungu ambayo ni lazima yatimie. Ilikuwa lazima yatimie, hakuna ambacho kilikuwa kinaweza kukwamisha. Haleluya. Efeso 1 kuanzia mstari wa 3 mpaka wa 6. Biblia inasema kwenye mstari wa 5, kwa kuwa alitangulia kutuchagua ili tufanywe wanaye kwa njia ya Kristo, sawasawa na uradhi wa mapenzi yake. Ni sawasawa na mapenzi yake, maana Mungu yalikuwa ni mapenzi yake sisi tuwe na wokovu. Kwa hiyo ule kuuleta wokovu hapa duniani ilikuwa ni mapenzi ya Mungu ambayo lazima yatimie. Lakini kuukubali wokovu ni mapenzi ambayo ni ya Mungu kwetu, lakini unachagua. Haleluya. Lakini Mungu kuleta wokovu hapa duniani alikuwa ni mapenzi yake ya lazima. Ilikuwa ni lazima yatimie na aliyatimiza. Ndio maana Yesu akaja akafa kwa ajili yetu. Kwa sababu hayo mapenzi ya kuleta wokovu kwa wanadamu ilikuwa ni mapenzi ya Mungu, lazima yatimie. Ilikuwa hakuna kitu cha kuzuia. Lakini mapenzi ya Mungu kwamba ule wokovu alioleta hapa duniani ili binadamu wakubali kuokoka, hayo sasa Ni mapenzi ya Mungu ambayo yanaingia kwenye kundi la pili, mwanadamu anachagua. Mapenzi mengine ambayo ni lazima yatimie ni ahadi zake katika maandiko. Mungu anasema katika Wakorintho wa pili 1:20 anasema, maana ahadi zote za Mungu zilizopo katika yeye ni ndio, tena katika hiyo yeye ni amini, Mungu apate kutukuzwa katika sisi. Ahadi za Mungu katika Biblia ni ndio, ziko pale ili zitimie. Kwamba Mungu ameziweka, alichosema amesema, zile ahadi alizozisema amesema, na ni lazima zitimie. Katika kuamua ya zile ahadi zitimie kwenye maisha yetu inakuja upande wetu, lakini ahadi za Mungu ni mapenzi ambayo ni lazima yatimie. Pale ambapo mtu amefuata kile kinachotakiwa ni lazima yatimie. Kundi la pili ambao ndio tutaliongelea leo ni mapenzi ya Mungu ambayo yanategemeana na uchaguzi wa wanadamu. Haya ni yale mapenzi ambayo ndio tunayazungumzia hasa. Ni yale mapenzi ambayo mwanadamu anaamua kuyafuata au kutoyafuata. Kutoyafuata mapenzi ya Mungu maana yake unafuata akili zako mwenyewe na unafuata matakwa yako mwenyewe. Mithali 3:5 mstari wa mpaka 5 mpaka 6. Anasema, mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako mwenyewe, katika njia zako zote mkiri yeye. Biblia ya Kiingereza inasema acknowledge, naye atayanyosha mapito yako. You have to acknowledge God. Ni lazima umtambue Mungu, uyatambue mapenzi ya Mungu katika maisha yako, katika mapito yako yote, katika eneo la maisha yako lolote lile, lazima uyajue mapenzi ya Mungu na uyafuate. Mfano, amri za Mungu ni mapenzi ya Mungu ambayo unaamua ufuate au usifuate. Haleluya. Haleluya. Katika kila eneo la maisha yako kuna mapenzi ya Mungu. Tafuta kuyajua hayo mapenzi ya Mungu ili upate kuyaishi hayo mapenzi ya Mungu, ili upate kuyafuata hayo mapenzi ya Mungu na ili ufanikiwe. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 mstari wa 17, Biblia inasema, na ulimwengu unapita pamoja na tamaa zake, bali yeye afanyaye mapenzi ya Mungu anadumu milele. Ukitaka kudumu milele ni lazima uyafanye mapenzi ya Mungu katika maisha yako. Warumi 12 mstari wa 2, Biblia inasema, tufungue hapo, mapenzi ya Mungu, mapenzi ya Mungu kwa maisha yetu. 12 mstari wa 2, Biblia inasema, wala msifuatishe namna ya dunia hii, manake duniani napo kuna mapenzi yake, bali mgeuzwe kwa kufanya upya nia zenu. Biblia ya Kiingereza inatumia vizuri, renewing of your mind. Aha. Mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema. Biblia ya Kiingereza inaweka vizuri, that ye may prove what is that good, acceptable and the perfect will of God. Tujue mapenzi mema ya kumpendeza na ukamilifu. Kwa hiyo kuna mapenzi mema kwa maisha yako, kuna mapenzi ya kupendeza kwa maisha yako, na kuna mapenzi makamilifu katika maisha yako. Ni lazima kuyajua. Je, kila kitu unachofanya kuna mapenzi ya Mungu? Hebu jaribu kujiuliza. Je, katika kila kitu unachofanya kuna mapenzi ya Mungu? Unajua mapenzi ya Mungu? Hiyo sehemu unaotaka kuishi, unajua mapenzi ya Mungu? Hiyo ndoa unaotaka kuingia, unajua mapenzi ya Mungu? Hiyo biashara unaotaka kufungua, unajua mapenzi ya Mungu? Hiyo kazi unaotaka kuipata, unajua mapenzi ya Mungu? Ni lazima kutafuta kwanza mapenzi ya Mungu ili tuweze kufanikiwa. Lakini sisi huwa tunaanza na ya kwetu, tunaacha mapenzi ya Mungu. Mapenzi ya Mungu tulisema kwa definition rahisi ni kile Mungu anataka katika maisha yako. Ni kile Mungu anataka katika maisha yako. Mungu anataka nini katika hilo eneo ambalo upo? Mungu anataka nini katika hiyo kazi? Mungu anataka nini katika hiyo biashara? Mungu anataka nini katika hiyo familia yako? Mungu ana mapenzi gani kwa watoto wako? Maana huwezi kuwalea watoto wako vizuri usipojua mapenzi ya Mungu kwa watoto wako. Nini Mungu anataka? Je, tunajua? Jiulize hayo maswali. Ndio maana mwandishi wa Zaburi akasema, Zaburi 143 mstari wa 10, unifundishe kuyatenda mapenzi yako. Mungu yupo tayari kukufundisha kuyatenda mapenzi yake. Anasema, kwa maana ndiwe Mungu wangu na roho yako mwema aniongoze kwenye nchi sawa. Mwambie Mungu, Mungu nifundishe kuyatenda mapenzi yako. Let it be your prayer point. Mungu nifundishe kuyatenda mapenzi yako, kwa sababu Huwezi ukafanikiwa nje ya mapenzi ya Mungu. Ukijua mapenzi ya Mungu utafanikiwa katika maisha yako. Sasa ninayajuaje mapenzi ya Mungu katika maisha yako? Hapo tunaanza. Nayajuaje mapenzi ya Mungu katika maisha yangu, mwalimu? Huwezi kuyajua mapenzi ya Mungu katika maisha yako kama huna mahusiano naye. Huwezi kujua mapenzi ya Mungu huna mahusiano naye. Unaweza kujua mapenzi ya Mungu, Mungu nini anataka katika maisha yako ukiwa na mahusiano naye. Kuyajua mapenzi ya Mungu ili uyatimize ni lazima uwe na mahusiano naye. Inakuchukua upendo wako kwa Mungu kufuata anachotaka. Sio rahisi kuyafanya mapenzi ya Mungu, mpendwa. Ilifika Yesu mwenyewe alisema kabisa, Mungu ikiwezekana hiki kikombe kiniepuke, lakini si nitakavyo mimi bali utakavyo wewe. Kwa hiyo kuyaishi mapenzi ya Mungu pia sio kazi rahisi. Ndio maana ili uweze kuyajua, kuyatimiza mapenzi ya Mungu ni lazima uwe na mahusiano naye, uwe na upendo na Mungu. Ukimpenda Mungu, ukawa na mahusiano na Mungu, unaweza kutenda anachotaka. Kwenye upendo vitu vinakuwa vyepesi tu. Haijalishi Mungu anataka ufanye nini. Ukimpenda Mungu sana inakuwa vyepesi tu. Ndio maana Yesu alifika wakati anapitia hali ngumu, lakini kutokana na ule upendo alionao kwa Baba akasema, Baba, ni kweli ikiwezekana hiki kikombe kiniepuke. Ni kweli mapenzi yako ni mimi nije duniani nife kwa ajili ya wanadamu, lakini imefika wakati ninaona kabisa inakuwa ngumu kwangu, lakini Baba, si kama nitakavyo mimi bali utakavyo wewe. Hiyo ni lugha ya kupenda, hiyo ni lugha ya mahusiano, hiyo ni lugha ambayo anaonekana anatamani kufanya kile Baba anataka kutokana na upendo wake kwa Mungu. Yohana 14:15 anasema, mkinipenda mtazishika amri zangu. It's a condition statement. Ni sentence yenye masharti kwamba Mungu ukimpenda, kinachoonyesha Mungu unampenda ni kitu gani? Kushika amri zake, kufanya mapenzi yake. Je, una mahusiano na Mungu? Mahusiano hayo ulionayo yako kwenye level ipi? Je, unaweza ukafanya chochote ambacho Mungu anataka ufanye kwenye maisha yako? Uko tayari kufuata kile Mungu anataka ufanye kwenye maisha yako? Inategemeana na upendo kwa Mungu. Ni lazima umpende sana Mungu ili uyafanye mapenzi yake vizuri, na ukifanya mapenzi ya Mungu vizuri unafanikiwa. Unampenda Mungu sawa. Je, unajua Mungu anataka nini kwako? Unampenda Mungu sawa. Unajua nini Mungu anataka kwa familia yako? Mungu anataka nini kwa watoto wako? Mungu anataka nini kwenye kazi yako? Mungu anataka nini kwenye biashara yako? Mungu anataka uishi wapi, usiishi wapi? Anza kuyajua mapenzi ya Mungu. Ukianza kuhusiana na Mungu utaanza kuyajua. Namba 2, huwezi kuyajua mapenzi ya Mungu katika maisha yako kama huna mawasiliano naye. Haleluya. Ili ujue mapenzi ya Mungu kwa maisha yako ni lazima ujue kuwasiliana naye. Ndio maana hapo juu nimetoka kuongea, unauliza maswali. Mungu, nini unataka kwa habari ya maisha yangu? Nini unataka kwa habari ya kazi yangu? Nini unataka kwa habari ya biashara yangu? Nini mapenzi yako kwa watoto wangu? Nini mapenzi yako kwa kesho yangu? Nini unataka kwa huduma yangu? Chochote Mungu anataka, nini anataka? Ni lugha ya mawasiliano. So huwezi kuyajua mapenzi ya Mungu huna mawasiliano naye. Huna muda wa kukaa na Mungu. Huna muda wa kumwomba Mungu. So, sababu moja ya njia ya kuyajua mapenzi ya Mungu ni kumuuliza Mungu kuhusu jambo fulani. Kuna jambo fulani unataka kufanya, muulize Mungu. Mungu, nini mapenzi yako katika hili? Muombe Mungu akufunulie neno lake. Na njia kubwa ya kuwasiliana na Mungu ni kupitia maombi. Namba 3, najuaje mapenzi ya Mungu katika maisha yangu? Neno lake linafunua mapenzi yake. His word reveals his willing. Neno lake linafunua mapenzi yake. Shetani huwa anatuzuia kusoma neno. Kwa nini? Kwa sababu anajua kwenye neno la Mungu kuna mapenzi ya Mungu. Huwezi kujua mapenzi ya Mungu nje ya neno la Mungu. Kwa hiyo kama unataka kujua mapenzi ya Mungu katika maisha yako, ipo katika neno. Kuanzia mwanzo mpaka Ufunuo kuna neno lako. Kuna lile neno lililoandikwa ambalo linaitwa Logos, lakini kuna lile neno lililofunuliwa linaitwa Rhema. Kwa Mungu anataka kuashiria neno lililofunuliwa katika hali fulani. Au akakulia neno ambalo unapita maandiko lakini ukapata ufunuo na upata majibu ya swali katika maisha. Neno lile lina mapenzi. Unapo neno la Mungu kawaida. Mwambie Mungu neno na unifunulie. Nataka niyajue mapenzi yako katika hili kupitia neno lako. Nataka nijue mapenzi yako katika maisha yangu. Nataka nijue mapenzi yako katika hili. Waebrania 4:12 anasema maana neno la Mungu li hai, li nguvu, tena li kali kuliko upanga wote ukatao.
Lakini nafsi na viungo na ya ndani yake nje kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo. Hilo ndo neno la Mungu. Kwa hiyo neno la Mungu linaweza kutambua mapenzi, linaweza kukutenganishia hiki unachowaza ni cha kwako, hiki unachowaza ni cha Mungu. Hiki huku unakoenda siko. Mwimba Zaburi anasema neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia zangu. Maanake neno la Mungu linafunua mapenzi ya Mungu, linakuelekeza wapi kwa kwenda, linakuelekeza nini cha kufanya. Kwa hiyo kama hulijui neno la Mungu, is obvious hutajua mapenzi ya Mungu, kwa sababu neno la Mungu linafunua mapenzi yake katika maisha yetu. Nje ya neno la Mungu hakuna mapenzi ya Mungu. Ndio maana ni lazima kulijua neno la Mungu, kumjua Mungu, ndivyo unajua mapenzi ya Mungu katika maisha yako. Usijidanganye, huwezi kujua mapenzi ya Mungu bila kulijua neno la Mungu. Biblia inasema mjue sana Mungu ndipo mema yatakapokujia. Kwa hiyo unapomjua Mungu sana, unajua mapenzi yake sana. Kumjua mtu sana ni nini? Kujua kile anataka, kile hataki. Sana sana, sio kidogo. Mjue sana Mungu, maana jua mapenzi ya Mungu katika maisha yako ndipo mema yatakapokujia. Kwa nini mema yanaweza akawa yanachelewa katika maisha yetu? Hatujamjua Mungu vizuri. Hatujajua Mungu anataka nini. Unafanya biashara sawa. Je, unajua mapenzi ya Mungu kwenye hiyo biashara? Yamkini biashara yako imekuwa haitengenezi faida muda mrefu. Umeomba sawa, umetoa sadaka sawa, umefanya kila kitu sawa, lakini yamkini kuna kitu kimoja hujafanya. Hujamuuliza Mungu, Mungu nini mapenzi yako kwenye hii biashara? Mungu atakwambia kwamba hii ni 1, 2, 3, na utapoanza kufanya kulingana na mapenzi ya Mungu, lazima uone mpenyo, lazima uone vitu vinaenda. Haleluya. Neno la Mungu linafunua mapenzi ya Mungu. Namba 4, najuaje mapenzi ya Mungu katika maisha yangu? Jaribu kuelewa mazingira uliopo. Kuna wakati Mungu anaongea na mazingira. Unaweza ukaona mazingira yanashuhudia tu kile Mungu anataka katika maisha yako. Kwa hiyo usidharau mazingira. God is not only working in us, he also working around us. God is not only working in us. Mungu hafanyi kazi tu ndani yetu, bali Mungu pia anafanya kazi kwa mazingira yanayotuzunguka. Kwa unaweza ukayaona tu mazingira ikawa ni signal kwako kujua mapenzi ya Mungu katika maisha yako. Namba 5, sababu kubwa sana hii. Najuaje mapenzi ya Mungu katika maisha yangu? Trust the Holy Spirit guidance. Amini uongozi wa Roho Mtakatifu. Tumesoma katika Zaburi 143 mstari wa 10, anasema unifundishe. Na Yesu alipoondoka alisema nami naondoka, lakini nitawaletea msaidizi ambaye ni Roho Mtakatifu, atawafundisha yote, hata mafumbo ya tawapasheni habari zake. You have the Holy Spirit. Una Roho Mtakatifu ambaye atakufundisha yote, atakukumbusha yote. Anasema unifundishe kuyatenda mapenzi yako, kwa maana ndiwe Mungu wangu, na Roho yako mwema aniongoze kwenye nchi sawa. Roho wa Mungu mwema akuongoze kwenye nchi sawa. Mwambie akuongoze kwenye nchi sawa, katika eneo akuongoze kilicho sawa, katika kila eneo la maisha yako. Unataka kuoa, mwombe Mungu akuongoze kilicho sawa, kwa sababu Biblia inasema ipo njia ionekanayo njema. Kuna vitu vinaonekana ni vizuri, lakini mwisho wake ni mbaya, kwa sababu viko nje ya mapenzi ya Mungu. Roho Mtakatifu atakuongoza. Jiulize mwata, what? Just ask Holy Spirit. Muulize Roho Mtakatifu, what's the next step in my career? Nini kinafuata kwenye taaluma yangu? What's the next step in my ministry? Nini kinafuata kwenye huduma yangu? What's the next step in my family? Nini kinafuata kwenye familia yangu? What is the next step in my marriage? Nini kinafuata kwenye ndoa yangu? What is next step in my education? Nini kinafuata kwenye elimu yangu? What is my next step in my finances? Nini kinafuata kwenye uchumi wangu, kwenye fedha zangu? Roho Mtakatifu atakuelekeza. Tumekuwa tunaenda, tunaenda tu, tunaenda tu, hatujui cha kufanya. Sababu ya 6, najuaje mapenzi ya Mungu katika maisha yangu? Haleluya. Unaweza kushirikisha watu katika maombi kwa jambo fulani ambalo unataka kujua. Kuna yale maamuzi makubwa makubwa unaweza kufanya katika maisha yako. Mfano, unataka kuingia mambo ya ndoa, ni maamuzi makubwa sana kwenye maisha yako. Unaweza kushirikisha watu katika maombi kwa jambo fulani, watu unaowaamini na unaojua wanamsikia Mungu vizuri. Sio kila mtu anaweza kushirikisha jambo lako. Mithali 20:18 anasema kila kusudi huthibitika kwa kushauriana, na kwa shauri la akili fanya vita. Maanake unapotaka kufanya jambo fulani, kufanya maamuzi fulani, lazima usimame kidete.
Ushirikishe watu fulani na uwashirikishe kwa mazingira ambao huwapi majibu ya maombi. Nilikuwa nimechekesha kipindi fulani, nilikuwa nawafundisha vijana kuhusiana na mambo ya mahusiano. Kaambia wewe unamuomba mtu unamshirikisha, unamuonyesha kabisa, hebu nenda kaulize, je, Alex ndo anenioa? Yeye kama ni mvivu kuomba atarudi tu, Alex sawa au Alex sio. Lakini mshirikishe kwa namna ambavyo una uhakika kwamba alitafuta. Mwambie mimi kuna mtu ambaye nimeona kabisa anataka kunioa, hebu nenda kamuulize Mungu huyo mtu akuelekeze vizuri kama ni mapenzi ya Mungu au sio mapenzi ya Mungu. Hamjui, yuko blind. Kwa akienda kuomba kule anaomba kama kweli yuko serious, unakuta majibu yenu yanaenda yanafanana, hujamrahisishia kazi. Kwa kuna wengine huwa hawaombi, anakuambia tutakuombea mpendwa, na hawaombi. Kwa hiyo unasema oh, mimi nilishirikisha na walisema ndio, kumbe hawakufanya hivyo, walienda tu na wewe unachotaka. Kwa kuwa makini katika hii point ya 6, shirikisha watu kweli kwenye maombi ambao unawaamini, na pia weka mazingira ambao kweli utahakikisha wamefanya kazi. Wakorintho 4:12 anasema Epafra aliye mtu wa kwenu, mtumwa wa Kristo. Utaendelea hapo akisema akifanya bidii siku zote kwa ajili yenu. Kuna mtu Epafra wako somewhere, kuna Epafra wako somewhere hujamjua, ambaye yuko tayari kujitoa kukuombea, yuko tayari kuomba kweli, akahakikisha hicho ambacho unataka kufanya kina mapenzi ya Mungu. Anasema akifanya bidii siku zote kwa ajili yenu katika maombi yake. Huyo Epafra lazima uhakikishe ni Epafra kweli, ili kwamba msimame wakamilifu na kuthibitika sana katika mapenzi yake. Kwa mtu ambaye anaweza kafanya bidii sana kwa ajili yako, akafanya bidii kwenye maombi kuhakikisha utoki katika mapenzi ya Mungu. Ni lea sana, ni wachache sana watu wa namna hiyo. Mwambie Mungu, Mungu naomba nipe Epafra wangu katika hili, nipe Epafra wangu, mtu mwema, mtu wa kwangu ambaye atasimama na kuomba na vitu vikatokea. Vitu vya kuzingatia katika kutimiza mapenzi ya Mungu. Tunamalizia na vitu vya kuzingatia katika kutimiza mapenzi ya Mungu. Vitu vya kuzingatia katika kutimiza mapenzi ya Mungu. Tunarudi tena kwenye Warumi 12:2, anasema wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanya upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na makamilifu. Kitu cha kuzingatia cha kwanza, ili uweze kutimiza mapenzi ya Mungu unahitaji saburi. Saburi ni nini? Patience. Saburi ni nini? Ni uwezo wa kukubali mateso, dhiki, shida kwa ajili ya Mungu. Hapa ndo kwenye mtihani hapa. Wengi wanajua mapenzi ya Mungu ni mseleleko tu. Wengi wanajua ukiyajua mapenzi ya Mungu basi ni utanyoka tu, ni utaenda tu. Hapana. Ili uweze kuyatimiza mapenzi ya Mungu unahitaji saburi. Unahitaji saburi. Saburi ni nini? Saburi ni uwezo wa kukubali mateso, dhiki na shida kwa ajili ya Mungu. Warumi 5:4 anasema na kazi ya saburi ni uthabiti wa moyo. Saburi ni uthabiti wa moyo, unakutengenezea stamina ya moyo wako. Na kazi ya uthabiti wa moyo ni tumaini, inakupa tumaini la kesho. Kwa hiyo kuyafanya mapenzi ya Mungu sio rahisi kama wengine wanadhania, inahitaji saburi. Ndio maana ukianza kutembea katika mapenzi ya Mungu mpaka ufikie mapenzi makamilifu ya Mungu, ni kuna namna unakuwa umekua katika hilo eneo. Kupitia mapenzi mema ya kumpendeza mpaka uweze kuyatimiza, kwa sababu kuyajua mapenzi ya Mungu ni jambo moja, mpaka kuyatimiza mapenzi ya Mungu ni mchakato. Sasa ili mapenzi ya Mungu yatimie kwenye maisha yako unahitaji saburi. Kwa kuna mtu anajua akijua mapenzi ya Mungu aolewe na nani, basi hiyo ndoa inaweza ikawa ni chereko chereko. Hapana. Inaweza isiwe hivyo, na ukawa ni kweli uko kwenye mapenzi ya Mungu, lakini kuweza kufikia mapenzi makamilifu ya Mungu inahitaji saburi. Yesu mwenyewe ilikuwa ni mapenzi yake aje afe hapa duniani, lakini ilifika wakati alihitaji kutiwa nguvu na malaika, kwa sababu kuyatimiza mapenzi ya Mungu is hard work, lakini yanalipa. Angalia Yesu alipokubali kuyatimiza mapenzi ya Mungu, akawa na saburi, akakubali kupitia mateso, dhiki na shida, lakini mwisho wa siku utukufu wake ulikuwa ni mkubwa. Wafilipi 2:9 anasema na Mungu akamkirimia jina kupitao jina lote. Utukufu wake wa mwisho ulikuwa ni mkubwa sana, Alikubali kuyatimiza mapenzi ya Mungu. Unataka kufanikiwa katika kila eneo la maisha yako, lazima ukubali kuyatimiza mapenzi ya Mungu. Unaweza ukapita sawa, unaweza ukapitia changamoto sawa, unaweza kukutana na vigingi sawa, lakini mwisho wako unakuwa ni mkubwa. Heri mwisho wa jambo kuliko mwanzo wake. Na Biblia inasema kwenye Yeremia 29:11, mimi ni Bwana nikufundishaye ili upate faida. Anakwambia ninayajua mawazo ninayowazia nini, ni mawazo ya amani, kuwapa nyinyi mwisho ulio mkuu. Na Mungu ndiye anatufundisha sisi kupata faida. Kuna faida fulani, kuna matokeo fulani unayataka katika maisha yako, ni lazima ujue wapi unasimama. Haleluya! Ni lazima utafute kuyajua mapenzi ya Mungu kila eneo la maisha yako. Usiende bila kuyatafuta mapenzi ya Mungu, utaenda peke yako, utaenda peke yako. Na ukienda peke yako, Mungu hayuko na wewe, kwa sababu hufanyi kile Mungu anataka. Mungu atakuwa na wewe pale ambapo unafanya kile ambacho Mungu anataka. Kuanzia leo ninatangaza utajua cha kufanya katika jina la Yesu. Kuanzia leo natangaza utajua cha kufanya katika jina la Yesu. Kuanzia leo natangaza utajua cha kufanya katika jina la Yesu. Kuanzia leo natangaza utajua cha kufanya katika jina la Yesu. Kuanzia leo natangaza utajua cha kufanya katika jina la Yesu. Hautakosea katika jina la Yesu. Hautakosea katika jina la Yesu. Naomba uombe maombi haya tunapoenda kumaliza hili neno. Sema kama anavyosema Yeremia 29, najua mawazo ninayowazia nini. Yeremia 29:11 ni mawazo ya amani kuwapa nyie mwisho. Kwa Kiingereza anasema, for I know the thoughts that I think toward you, says the Lord, thought of peace and not of evil, to give you an expected end. Mapenzi ya Mungu ni mawazo ya Mungu kwa maisha yako. Mungu anakuwazia mema. Omba maombi hapa pamoja nami. Sema, Baba yangu wa mbinguni, ninakushukuru kwa kuwa unaniwazia mawazo mema yaliyo juu ya akili zangu na umekusudia kunipa mwisho ulio mkuu. Mshukuru Mungu kwa kuwa amekusudia kukupa mwisho ulio mkuu. Baada hapo utaenda kuomba. Baba, naomba rehema zako kwa namna yeyote ambayo nimekaidi mapenzi yako na kufuata mambo yangu. Maombolezo 3:22 anasema ni huruma za Bwana kwamba hatuangamii kwa kuwa rehema zake ni mpya. Mwombe Mungu rehema kwa eneo lolote ambalo ulifuata mapenzi yako, ulitumia akili zako. Haleluya. Ombi la tatu, mwambie Baba, katika jina la Yesu, ninaomba uyanyooshe mapito yangu katika kila njia ninaiona iko sawa. Maamuzi yoyote niliyochukua kwenye maisha yangu kwa ujumla, iwe kazi yangu, iwe ndoa yangu, iwe taaluma, iwe elimu, iwe familia, ambayo yako nje ya mapenzi yangu yako Baba, yanyoshe. Baba, nyosha mapito yangu, nyosha mapito yangu. Mithali 16:25, iko njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni njia za mauti. Mwambie Mungu akutoe katika hizi njia, katika kila eneo la maisha yako. Zaburi 4, mwambie Baba, katika jina la Yesu, ninaomba unifundishe mapenzi yako katika kila eneo la maisha yangu. Kila eneo Mungu ana mapenzi fulani, anataka kitu fulani, mwambie akufundishe. Tumesoma Zaburi 143 mstari wa 10. Ombi la tano, mwambie Baba, katika jina la Yesu, ninaomba uniwezeshe moyo wangu, akili yangu kuyakubali mapenzi yako katika kila eneo la maisha yangu. Kuna wakati akili yako inakataa, kuna wakati moyo wako unakataa mapenzi ya Mungu. Muruhusu Roho Mtakatifu afundishe akili yako, afundishe moyo wako kuyakubali mapenzi ya Mungu katika kila eneo. Namba 6, mwambie Baba, ninaomba uniinulie mtu Epafra, uniinulie mtu ambaye ananibeba katika maombi ili nisitoke nje ya mapenzi yako katika maisha yangu. Ndio tumesoma Wakolosai 4:12, Epafra aliye mtu wa kwenu akifanya bidii siku zote kwa ajili yenu katika maombi yake, ili kwamba msimame wakamilifu na kuthibitika sana katika mapenzi yote ya Mungu. Mungu akupe Epafra wako leo katika jina la Yesu Kristo. Ombi namba 7, mwambie Baba, ninaomba amani yako ikaniongoze na kila maamuzi nitakayoyachukua ili nisitoke nje ya mapenzi yako. Mithali 3:17 anasema njia zake ni njia za kupendeza sana na mapito yake yote ni amani. Kwenye mapenzi ya Mungu kuna amani. Haijalishi hali ni mbaya kiasi gani, haijalishi mazingira hayafurahishi, lakini amani ya Kristo inakuwa ndani yako kama upo kwenye mapenzi ya Mungu, kwa sababu mwisho wako ni mwisho ulio mkuu. Mwambie Mungu akuongoze kwa amani yake, usijiongoze kwa akili zako. Ombi namba 8, mwambie Baba, naomba nguvu ya kuweza kuyatimiza mapenzi yako katika maisha yangu ili niweze kufanikiwa katika eneo. Mwombe Mungu nguvu, mwombe Mungu nguvu. Nyakati wa Kwanza 16:11 anasema mtakeni Bwana na nguvu zake, utafuteni uso wake siku zote.
Omba Mungu akupe nguvu ya kutimiza mapenzi ya Mungu. Ombi namba 9, sema ninaomba Roho wako Mtakatifu aniongoze katika njia sahihi katika kila eneo. Roho Mtakatifu akufundishe, akuongoze katika jina la Yesu. Ombi namba 10, mwambie Baba, naomba unisaidie kama mzazi, niwasaidie watoto wangu ili waishi kulingana na mapenzi yako, nisiwatoe nje ya mapenzi yako kwa matakwa yangu mwenyewe. Kuna ile tunawapangia watoto nini wanakuwa, nini watafanya, kesho watakuwa kina nani. Hatujajua hata mapenzi ya Mungu ni gani kwa watoto wetu. Tunapanga tu, wewe utakuwa fulani, wewe utakuwa fulani, wewe utakuwa fulani, wewe fanya hiki, wewe fanya hiki, wewe fanya hiki. Lakini kuna Mungu ana mapenzi katika kila mtoto. Tusiwapotoshe watoto nje ya mapenzi ya Mungu. Sisi wazazi tukapate kuwa na jicho la kuona. Anasema Kumbukumbu la Torati 6:6 mpaka 7, nawe uwafundishe watoto wako kwa bidii kuyatenda ukatipo katika nyumba yako na utembeapo njiani na ulalapo na uondokapo. Kwa ni kazi yetu kama wazazi kuwafundisha watoto mapenzi ya Mungu. Je, tunayajua? Ndio maana lazima tumuombe Mungu atufundishe mapenzi yake ili tuwafundishe watoto wetu. Haleluya. Ombi la mwisho unamwambia Baba, katika jina Yesu, sintakufa mpaka nimetimiza mapenzi yako hapa duniani. Hutakufa. Kifo kizuri ni kile ambacho mwendo umeumaliza, vita umevipiga. Ni vipi mapenzi ya Mungu umeyatimiza katika maisha yako? Haleluya. Mungu awabariki, awabariki, awabariki. Ninaona hakuna mtu atatembea nje ya mapenzi ya Mungu na hakuna mtu ambaye hatafurahia baraka za Mungu na mafanikio ya Mungu katika maisha yake, katika jina la Yesu, amen.